Mchezo wa siku ya
Kazula William Mashauri, kocha msaidizi wa Mweta Sports Center.
Sasa mchezo leo ulikuwaje kwa upande wako kiufundi?
Actually mchezo wa leo ulikuwa mgumu, tulitaraji kupata game ngumu kutoka kwa wapinzani wetu Igoma, kwa sababu ukiangalia dabi ambayo ilisha kuwepo kwa muda mrefu, sisi na Igoma tukikutana ni kama dabi. Kwa hiyo tutegemea tutapata changamoto kubwa tunapocheza na Igoma, ingawa tulifanya maandalizi yetu, tumecheza kiasi fulani ndani ya maelekezo, ila kiasi kikubwa nje ya maelekezo. Kwa hiyo game imeisha pacha, tunajipanga na mechi inayofuata.
Sasa kwenye mabadiliko ambayo umefanya, kuna wakati alitoka mshambuliaji wa kati akaingia mchezaji ambaye ni winga, akalazimika winga kucheza eneo la ushambuliaji wa kati kwa maana ya Masawe. Nini ambacho ulikitazama zaidi kiufundi wakati huo una mshambuliaji ambaye yuko nje?
Ilikuwa ni game plan. Plan yetu ilitaka tuanze kutumia mipira mirefu, kwa maana tuweke kwenye space tukimbie. Kwa hiyo Masawe anayo hiyo energy ya kuweza kukimbia kwenye space, ana run space zote ili tuweze kupata matokeo. Lakini game ikawa bado ni tough, tukafanya mabadiliko mengine, tukaweka mchezaji mwingine ambaye ni typical number 9 kwa ajili ya kuweza kumaliza dakika zilizokuwa zimesalia.
Sasa mechi inayofuata ya robo finali itakuwa ni mechi ngumu ya mkondo wa pili. Unaambia nini mashabiki wa kikosi cha Mweta Sports Center?
Kikubwa sisi kutoa sare ni kama kupoteza kwenye uwanja hapa Kisesa. Kwa hiyo tunajipanga na game ya marudiano, tunajua tutacheza vizuri, Mungu atakuwa upande wetu, tutapata matokeo. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutapata room ya kutosha kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika game. Kikubwa zaidi ambacho tunaweza kuahidi ni kwamba tutavuka hatua hii.
Sawa coach, kila la heri.
Inshallah, Mwenyezi Mungu abariki.